Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Jumla ya pesa zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji kwa ajili ya wafugaji, rambo mojawapo ni hilo la Mlunduzi, lakini pia liko bwawa hili hapa ambalo linatekelezwa na wizara yetu ya maji. Rambo la mifugo la Mlunduzi takriban milioni 689, na hili bwawa ambalo maji yake yatakwenda kutumika kwa ajili ya shughuli za binadamu, lakini pia vile vile na wanyama, kwa sababu sehemu ya maji itapelekwa katika embouts, water troughs za kunyweshea mifugo ambazo ziko hapa toka zamani, lakini na zingine mpya zitatengenezwa kulingana na mahitaji ya wanamsomera wenyewe. Kwa hivyo kazi inaendelea.
Nipo hapa kwa niaba ya kampuni ya Cheles General Enterprises ambayo imepewa dhamana ya kujenga mradi wa bwawa kwa ajili ya mifugo katika hichi kijiji cha Mlunduzi, kwa maana ya eneo la Msomera, kwa ajili ya wafugaji wote ambao wanatarajiwa kuwepo na wengine ambao wako tayari tangu zamani kwa ajili ya kunywesha mifugo. Mradi huu ni sehemu ya mikakati ya serikali kuhakikisha kwamba wananchi pamoja na mifugo wa eneo hili la Msomera kwa ujumla wanapata maji ya kutosha, ili mifugo isipate tabu ya kusafiri sehemu za mbali kwa ajili ya kutafuta maji. Kwa hiyo mimi kama mhandisi msimamizi wa ujenzi wa bwawa hili tuko hapa tunaendelea na hii kazi, ingawa sasa hivi kuna ni kipindi cha mvua za vuli, lakini tunapambana kuhakikisha kwamba kazi hii haiathiriki na inaisha na inatimiza lengo lake la kuhifadhi maji katika msimu huu wa mwaka huu wa mvua. Tunatarajiwa kuhifadhi maji mita za ujazo 205,000 kwa asilimia 60, kwa maana ya sehemu hii ya bwawa ambayo pia inaweza ikahifadhi maji. Kama unavyoona maji yamekwisha kuanza kuingia, kwa maana bwawa lipo asilimia 60, imebaki asilimia 40 tu ambayo tumalizia hapa juu, bwawa liwe limekamilika na maeneo mengine yatakuwa yamekamilika pia. Gharama ya ujenzi ya awali ilikuwa milioni 689, lakini baadaye kulikuwa na ongezeko kulingana na uhitaji wenyewe wa kazi na mahitaji yenyewe yaliyokuwepo, kwa hiyo ikafikia milioni 789.
Bwawa hili lina ujazo wa cubic mita 205,000. Inaweza kuhudumia zaidi ya mifugo 26,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ni mifugo mingi sana, na sio tu miradi hii tu ya maji. Viko visima vinachimbwa, lakini yako mabwawa mengine ya RUWASA yanachimba. Kwa hiyo hakuna tatizo la maji ambalo linaweza likajitokeza baada ya mradi huu mkubwa kukamilika. Wito kwa wafugaji, kwa sababu bwawa hili ni muhimu sana kwa ajili ya mifugo yetu, lazima tutunze miradi ya serikali inavyotekelezwa kwa fedha nyingi. Zitajengwa mbauti au mabirika ambayo yatajengwa huku chini ya bwawa. Tutanywesha kwa kutumia birika, sio kuingiza mifugo ndani ya bwawa, ili bwawa letu liweze kuwa na uhai mrefu, lidumu zaidi, ili mifugo yetu endelee kufaidika kwa muda mrefu.